Hii ni Mtoro TV.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويدخلهم الجنة عرفها لهم. ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالكم.
Tena.
فأحبط أعمالكم.
فأحبط أعمالهم.
فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Kwa majina naitwa Asa Hamisi Salum, ni mfanyakazi katika kituo cha Ashabul Kahfi Islamic Center, lakini pia ni msimamizi mkuu katika kitengo cha tahfidhi katika taasisi ya Ashabul Kahfi, lakini pia ni mratibu wa mashindano ya Ashabul Kahfi, lakini pia ni katibu msaidizi katika kamati kuu ya mashindano ya Ashabul Kahfi. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 11 2022. Tupo katika mchujo wa kwanza kwa ajili ya kujiandaa na kuingia katika kilele cha mashindano haya ya Ashabul Kahfi ambayo mwaka jana yalitangazwa rasmi kuwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, na kwa mwaka huu kwa sababu yametangazwa kuwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, ndio tukaamua kuweza kufanya michujo katika kila wilaya ambazo wilaya zipo katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na leo tarehe 20 tumeanza mchujo wetu kwa wilaya hii ya Ilala, na baada ya hapa wiki inayofuata tutaendelea na mchujo katika wilaya nyingine mpaka pale tutakapofika kilele cha michujo hii ya awamu ya kwanza. Kila wilaya itakuwa na michujo miwili. Baada ya hapo tutakwenda robo fainali ambayo itakusanya mkoa mzima wa Dar es Salaam, na tutamaliza na nusu fainali ambayo pia itakusanya washiriki wa mkoa mzima wa Dar es Salaam, na baada ya hapo ndio tutaenda katika fainali ambayo inafanyika pale Sabasaba. Mashindano yetu ya mara hii, kwa sababu ni mashindano ya mkoa, kiupande wa wito, mwitikio kwa jamii au mwitikio kwa walimu na wanafunzi, alhamdulillah, mwitikio sio mbaya, mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu ni tofauti na miaka yote ambayo tunafanya mashindano yetu haya. Mwaka jana tulikuwa na jumla ya madrasa 30 ambazo zilijisajili kwa ajili ya kushiriki mashindano haya, lakini kwa mwaka huu tumepata zaidi ya madrasa 56 ambazo zimeshiriki katika mashindano haya. Lakini pia mwaka jana tulikuwa na idadi ya wanafunzi 150 ambao walishiriki katika mashindano haya, lakini kwa mwaka huu tumepata jumla ya wanafunzi 257 ambao wameshiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo kwa takwimu hii ambayo nimeitoa, unakuta kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamepatikana kwa mwaka huu. Tunajua bado hatujafikia pale ambapo tumekusudia kufikia katika mashindano yetu, na changamoto kubwa ambayo idadi ya washiriki ni ndogo tunaijua, kwa sababu bado mpaka saa hizi mashindano yetu fomu tunatoa kwa kutoa tozo kidogo. Tuna tozo ya 3,000 ambayo mtu anatoa ndo anapata fomu zetu. Hii bado naona kidogo ni changamoto, ndio maana inakuwa wanafunzi bado ni wachache, lakini inshallah tutajitahidi mashindano yetu inshallah nasi tuweze kutoa fomu bila kutoa tozo yoyote, kwa sababu tunatarajia mashindano yetu yaweze kukua zaidi na zaidi kama yalivyokuwa mashindano mengine. Baada ya utambulisho huo, nitoe wito tu kwa wazazi. Wazazi tujitahidi kuwapeleka watoto wetu madrasa ili waweze kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani utapompeleka mtoto madrasa na akakihifadhi kitabu hichi, basi utakuwa umejitengenezea nafasi mzuri kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kumpeleka tu mtoto madrasa. Unapompeleka basi unatakiwa kuwajali walimu, kwa sababu walimu ni watu ambao wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuweza kuisimamia jamii ili iweze kusimama katika malezi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo wito kwa wazazi, tujitahidi kuwalea watoto wetu katika mazingira ya Uislamu, mazingira ya maadili yaliyokuwa mazuri, ili tuweze kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia walimu nao wasichoke, waendelee kuwafundisha watoto kwa moyo safi, ingawaje tunajua kuna changamoto nyingi sana ambazo wanazipata katika kuwasimamia watoto na kuweza kuwahifadhisha watoto, lakini wasikate tamaa, wasimamie lile ambalo wamelikusudia kulifanya. Insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo siku atafungulia na kuweza Kupata yale ambayo wanayahitaji katika maisha yao. Lakini sio mahitaji tu ya kidunia. Kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutakuwa na fadhila kubwa sana ambazo Allah ameziahidi kwa wale ambao watakuwa ni wenye kulisimamia jambo lake la kuifundisha dini ya Uislamu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawaombeni jamii, walimu, wazazi, tushirikiane katika jambo hili ili tuweze kuyakuza mashindano yetu haya yazidi kutambulika zaidi katika nchi yetu, lakini pia katika nchi nyinginezo. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. ومريم ابنة وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. لسعيها راضية.
سعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
كلا إذا دكت
كلا إذا دكت
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Qur'ani tukufu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Watanzania wote kwa ujumla, anayeongea hapa ni mwenyekiti wa taasisi ya Ashabil Kahfi Islamic Center iliyopo Temeke Yombo Vituka katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa majina ninaitwa Haruna Mustafa Mbese. Tupo hapa leo tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2022 katika eneo hili la Buguruni, Buguruni Sheli hapa, kwa jambo kubwa na sio jambo jingine, ni jambo la mashindano ya Qur'an. Zile harakati, ule utaratibu wa kila mwisho mwezi wa Ramadhani wa kuandaa mashindano makubwa, basi leo ndio tunaanza kuyaandaa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo tumeanza katika wilaya ya Ilala, na huu ni mchujo wa kwanza, na tutaendelea katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kisha tutakutana wilaya zote hizo kutengeneza washindani watakaowakilisha mkoa tarehe 26 ya mwezi wa 3 2023 katika viwanja vya Sabasaba katika ukumbi wa PTA. Nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi, naomba na nikuasa wadau wote, wapenzi wote wa Qur'ani, wanajamii, hakika jambo hili ni kubwa, tuliunge mkono, tuwasapoti Ashabul Kahfi Islamic Center kwa namna yoyote, kwa hali na mali, sababu huwa changamoto ni nyingi za kuandaa mashindano kama haya. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono kwa hali na mali kwa kutuwezesha kuweza kufanikisha gharama za mashindano haya. Tunawakaribisha sana sana, na mashindano haya yanalelewa na ndugu mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Naye anatuunga mkono katika hili na ndio msimamizi mkuu, na tunao wengi katika tasnia hii, lakini tunawaomba watu wote tuungane pamoja na walimu wahamasike katika kuwahifadhisha, na tunawapongeza sana waliojitokeza katika mashindano haya ya mwaka huu ambao tunaenda nao 2023. Idadi imekuwa ni kubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, wazazi wamehamasika, watoto wamehamasika, walimu wamehamasika. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tunawakaribisha sana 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 katika jambo hili la kuunga mkono taasisi ya Ashabul Kahfi na katika swala zima la mashindano haya ya Qur'an. Mheshimiwa Suleiman Jafo ana muda wa zaidi ya miaka 4 katika taasisi hii akialea mashindano haya na akiilea taasisi hii.
Hii michujo mnatumia muda gani kila wilaya baada ya wilaya?
Huwa tunatumia, kwa sababu mchujo huu umeanza hivi leo tarehe 20 mpaka tunamaliza mchujo wa mwisho itakuwa kwenye mwezi wa pili. Kutoka wilaya kwenda wilaya nyingine huwa zinachukua zaidi ya wiki mbili. Zaidi ya wiki mbili ile kutoka kwenye wilaya moja kwenda kwenye wilaya nyingine.
Na taratibu za kupata hiyo kujisajili inakuwaje?
Utaratibu wa kupata namna ya kujisajili katika mashindano yetu, tulikuwa tuna masupervisor, mawakala. Kwa kila wilaya tuliweka mawakala ambao walikuwa wakitoa taarifa kwa kila madrasa na kupita katika wilaya yake kutoa taarifa, jamani, mchujo aidha usajili umeanza wa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wale mawakala ndio au masupervisor ndio wametoa taarifa na ndio walikuwa wanasimamia swala hili la usajili kwa kila wilaya.
Na wewe kama mwenyekiti, kwa kuwa Mheshimiwa Jafo anahusika katika jambo la heri kama hili, binafsi unatoa ushauri gani kwa wakuu wengine, mawaziri, wakuu wa mikoa ambao ni Waislamu?
Kwanza ni furaha kubwa sana na ni jambo la kujivunia kumuona Muislamu Anaikubali dini yake, anaithamini dini yake, anaipa kipaumbele dini yake. Ni jambo la kujivunia, ni jambo la kupongezwa. Wito wangu kwa viongozi wengine wa kidini, viongozi wengine wa kiserikali kama Jafo, waunge mkono, warudi kwenye dini yao, waithamini, waijali na waipambanie, waisogeze mbele katika namna moja au nyingine.
Na haya ni mashindano ya ngapi na yana juzuu ngapi? Na pia vile vile kutokana na hiyo kuwa ni mashindano ya ngapi, haya ya mwanzo yalikuwa pia kuanzia juzu ya ngapi mpaka juzu ya ngapi?
Asante sana. Haya ni mashindano ya 8. Haya ni mashindano ya 8 au ni ya mwaka wa 8, na mashindano haya yanashindanisha juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7, juzuu 20 na juzuu 30. Hapo awali tumetoka mbali, ukiona kutoka kwenye 1 mpaka kwenye 8, tulikuwa tukikua hatua kwa hatua. Tulianza na juzuu 1, tumekuja juzuu 2, tukaja juzuu 3, mpaka sasa hivi tunajumuisha juzuu 30, na bila kuwasahau huku tulikoanzia kwa juzuu 1 bado tunaendelea kuwa nao. Kwa hiyo yametoka huko. Huko awali kulikuwa hivyo, tulikuwa tunapanda hatua kwa hatua mpaka hivi leo tunaanza kufanya mashindano kuanzia juzuu 1 au juzuu 3 kama hivyo nilivyosema awali mpaka juzuu 30.
Kabla ya kuwa mashindano ya kimkoa, kwa sababu mmesema sasa hivi tumeteuliwa imekuwa mashindano ya kimkoa, hapo nyuma yalikuwa mashindano gani?
Mashindano yetu yalikuwa hayana title yoyote yale hapo awali, na tunamshukuru Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa Salum, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano nchini Tanzania. Yeye ndio aliyeyapa title ya kuwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam baada ya kuona jitihada zinazofanywa na viongozi wa taasisi hii ya Ashabil Kahfi na zile harakati na ile himma, akasema kwa namna mlivyofikia nyie inabidi niwatoe huko uchochoroni katika vumbi niwainue sasa, mnafaa kabisa na mna haki ya kuitwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo awali tulikuwa huko katika vichochoro na tukiwa tukifanya kwa miaka mingi, lakini mwaka 2022 huu ndio tumeanza kufanya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kupitia kiongozi huyu ambaye ni kiongozi wetu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Na sisi tunamshukuru sana na tunamwombea kila la kheri.
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tu, mikoa mingine ya kushiriki.
Kwa sasa bado tupo katika mkoa wa Dar es Salaam. Endapo tutapata idhini na kutanua wigo zaidi, tutashirikisha mikoa mingine. Kwa sasa bado tuko katika mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake zote 5. Asante sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم يحسبون كل صيحة عليهم
يحسبون كل صيحة عليهم.
يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
سوف يحاسب حسابا يسيرا.
سوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق.
Hii ni Mtoro TV.